Tuangazie taarifa ambayo inaleta matumaini ama inatupa afueni kidogo. Muungano wa wauguzi nchini umesitisha mgomo wa wauguzi na kuwataka wanachama wake warejee kazini. Uamuzi huo unaweka kikomo mgomo ambao umedumu kwa wiki moja sasa. Mwenyekiti wao John Bii, ambaye alikuwa ameandamana na naibu katibu mkuu Maurice Odhiambo, amesema maafikiano yamefikiwa ambapo wauguzi wataongezewa marupurupu yao ya kuanzia mwezi Januari. Hata hivyo, katibu mkuu wa muungano huo Seth Panyako amedai kutohusishwa. Mwanahabari wetu GEFF Kirui anaarifu.
Fahali wawili wapiganapo nyasi ndizo umia, na Wakenya kwa sasa wamepata afueni baada ya wiki moja ya kuvumilia makali ya mgomo wa wauguzi, baadhi yao wakiwatazama wapendwa wao wakijikaragaza hospitalini na hata kufariki pasi na usaidizi wowote. Muungano wa wauguzi umesitisha mgomo wao baada ya makubaliano na serikali kupitia Wizara ya Afya chini ya uongozi wa Waziri Cleopa Mailu.
It is our hope that a similar incident will not happen to Kenyans in the future. We have to resolve the issue of strikes which occasion untold suffering to our people.
Kwenye makubaliano yao, muungano wa wauguzi umeafikia nyongeza ya marupurupu yao, utekelezaji wake ukitarajiwa kufanyika mwezi ujao hadi mwezi Julai mwaka 2017.
The government of Kenya has agreed to offer all nurses quantum increase, that is national, that is nursing service allowance, as follows. For nurses in job group G to L, 20,000 shillings, and for nurses in job group M and above, 15,000 shillings. The foregoing quantum increase will be paid in two tranches in the ratio of 60 to 40%.
Lakini licha ya maafikiano hayo, utata unaibuka miongoni mwa wanachama wa muungano wa wauguzi, huku katibu mkuu Seth Panyako akifutilia mbali maafikiano hayo. Mwenyekiti wa muungano huo John Bii akisita kutoa maelezo kamili yani kwa nini Seth Panyako hakuwepo kutia sahihi makubaliano hayo.
The General Secretary is the one who set the 9 a.m. date of today. But unfortunately, between last evening and today morning, there was a change of position. So actually, he is the only one who can tell Kenyans what changed overnight that is not here with us. But we are saying we have 40 million Kenyans on our shoulders. The government is under pressure. We are under pressure as a union, and therefore we are not going to hold the 40 million Kenyans at ransom.
The three officials that have been on TV today purporting to call off the strike were holed up, locked other negotiators out of the meeting, and went in a meeting with the government on their own. The government has treated their stomach. Now their stomachs are not sick. They can go and relax and enjoy. But the stomachs of the nurses of this country are still sick.
Waziri Cleopa Mailu sasa ametoa wito kwa madaktari kufuata mkondo wa wauguzi na kurejelea mazungumzo ili kupata suluhu la mgomo wao. GEFF Kirui, KTN Leo Wikendi.